We keep telling this government to stop playing with young people.
Hey, Mr. One Term, tangu ufukuze Riggy G unalalanga kweli?
Uongo hiyo.
Uongo aje, kwani halali?
Halali.
Allah. Allah.
Akinisikia halali.
Kwani unamfanyia nini hadi halali?
Hii jamani namsukuma.
Hebu msukume tuone basi.
Nimsukume?
Wewe Kasongo. William Ruto wewe. Wewe Arap Mashamba.
Look at my face.
Wewe mwizi. Wewe muongo.
Kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms.
William Ruto is a one-term president.
Usitutishe ati rais a one term president.
Wewe nyamaza pali watu wako na besi wanaongea.
Nani akose besi?
Si wewe ndiye hauna besi.
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na
Allah. Allah.
Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa besi mimi.
Besi hauna. Kwanza mturi huyu jamaa anaongea aje?
Sasa ameanzisha jina ingine anajiita Cousin. Lakini mimi namrudisha tu, namwambia yeye bado ni mkabila. Yeye anazidi na kuweka asidi katika taifa la Kenya. Yeye ametabiri kwamba tutapigana 2027, ashindwe asishindwe. Toka kwa kitanda akienda toilet akifikiria anatusi William Ruto. Hiyo maneno mambo chafu. Chafu si chafu. Sisi tuliunga Uhuru Kenyatta bila matusi. Tuliunga Kibaki bila matusi. Tukaunga Moi bila hata Kenyatta ya kwanza sisi tuliunga. Yeye aliambia mtu mwingine wakati alichukua uongozi, aliulizwa sasa hii Kenya utakutanisha? Akasema hapana, hiyo si kazi yangu. Mimi nataka nifanye kitu moja tu. Nataka kushinda Kenyatta 1 kwa utajiri, Moi, Kibaki, Uhuru 2 ama 3 kwa utajiri.
Nimeona ule mshenzi Riggy G anaongea sijui kule Murang'a, anasema ati magari, pikipiki, sijui mitungi ya maziwa, sijui nini, ati William Ruto ametumana hapa. Nataka niambie wewe Riggy G, ujinga mimi usiniletee, pelekea watu wengine. Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Wewe ulishindwa ukaa kwa serikali, ulishindwa kutafuta marafiki. Hiyo Murang'a unaongea hapo penye unaongea sijui wewe umepea nini hao watu. Kazi yako kila siku ni kuamka na kuhara kwa mdomo yako. Unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2. Utuoneshe toilet ulijenga huko Mount Kenya. Utuongeze kazi ulifanya. Sasa naona sasa anaongea maneno mengi ati hivi yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto ako na makende, sisi hatuna makende? Mwambie Riggy G aache ujinga na aache ushenzi. Sisi tutafanya kazi, tutafanyia wananchi yetu kazi, tutatembea hiyo Mount Kenya. Hatuwezi tukatembea bure vile wewe unatembea bure ukiongea matope. Na nataka nikuambie wewe Mr. Dorcas, wacha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembea na mwanamke akitembea akifanya siasa. Wacha ujinga na wache utoto. Na hata ikiwezekana tutakuimpeach mara nyingine huko Mount Kenya. Naona unazunguka unaongea matope mingi sana. Huyu Mbadi amekuja hapa ni waziri wa fedha. Ukiuliza Mbadi hata shilingi moja ya serikali kama iko hapa, yeye mwenyewe ametuletea 1.5 million kuongezea kutoka kwa mfuko yake. Kwa hiyo kazi yako ni kuongea tu asubuhi William Ruto, ukilala William Ruto. William Ruto ni bibi yako. Si uende utafute William Ruto uoe akue Dorcas wa pili, mshenzi.
Jana tena ikakuwa ni siasa ya cousins. Wakenya wote, kabila zote, dini zote ni cousins, ni aunties, ni brothers, ni sisters. Mwambieni wale washindwe, washindwe. Nchi nyingi jirani zetu zimeporomoka, zimeharibika kwa sababu ya siasa ya ukabila. And we must not allow, as a country, we must not allow forces of evil That preach tribalism, division, hatred, disunity among the people of Kenya.
Sasa jana nimesikia mheshimiwa ambaye aliserve term ya quarter. Tunamuita quarter term. Mnajua mtu ya quarter term? Mnajua mtu ya quarter term? Mtu ya quarter term ameenda pale Makueni akaanza kusema kana kwamba ati sisi Wakamba na watu wa Mount Kenya ni cousins. Sasa Mount Kenya na Wakamba wamekuwa cousins saa ngapi? Wakamba tupewe heshima. Nimwambie sisi na watu wa Mount Kenya, sisi ni in-laws. Sisi ni adhonua. Utaitaje mwenzako wa Mount Kenya cousin? Si cousin anatoka kwa boma moja? Si anatoka kwa hiyo familia? Itakuwaje anashushusha akisema Mount Kenya na Wakamba ni cousin?
Mimi leo tu nimeamka nikiwa na furaha. Akia nani? Riggy G. Riggy G is the best deputy president that we have ever had. We have ever had. Riggy G for president 2027. Hii nayo si kubahatisha. Hii nayo si tafadhali. Kasungu anaenda. Riggy G, hizi wadu unatoa wapi? Tuseme, let us be honest for sure. Let us be honest. Hizi words unatoa wapi hizi words? Kwa sababu ulituanzisha tu vizuri. Na ile tulikuwa tunakumbuka ati akienda kwa Waluhya Musangarire. Tukatoka Musangarire, then ukatupeleka akikuja Mlima Kenya anataja barabara. Kiwa Kikuyu anasema hi hi hi. Kutoka hapo tena kia nani? Riggy G. Riggy G to the world. Hizi watu unatoa wapi? To be honest. Kutoka hapo then ukatuletea one time. Ukatuambia Ruto anatembea na ule mtu wa no term. Raila anatembea na mtu wa no term. Then kuna mwingine wa one term. Then kuna mwingine hapo wa half term. Kindiki ni half term. Then kutoka hapo ukatuambia tunagoja ingine very important inaitwa end term. No term, one term, wote half term, wote waende nyumbani. Then leo tumeamkia ingine ati hi cousins. Tumeamkia ingine hi cousins, hi cousins. Cousins wapendane wasipendane. Cousins waongee wasiongee. Cousins wakiongea kuna shida gani? Ati asiingilie mambo ya familia. Enyewe Riggy G anajua kuunganisha Wakenya. Sasa huyu ndiye anajua. Mlisema ni mtribal. Sasa ameunganisha jamii zote pamoja. Riggy G to the world. In the meantime, guys, download Kanyoni Africa, learn Kikuyu, know Kikuyu. Hi, cousins. Hi, cousins. Hi, cousins. Hi, cousins.
My cousins. Hey, hey, aki Mombasa jana ilikuwa imejaa. Wale watu wenye walikuwa wanasema, oh, Rigathi Gachagua ni kiongozi tu wa Central. Anatembea tu Central, Central peke yake. Sasa pale Mombasa ilikuwa Central. Coastal amekanyaga. Tour ya Coastal. Na akitoka hapo najua ataenda Nyanza. Avuruge Nyanza pia. Omera, kuna mwenye anapea Ruto sleepless night apart from Rigathi Gachagua. Hakuna. Hakuna mwenye anapea Ruto sleepless night apart from Rigathi Gachagua.
Na unajua Ruto asipojichunga, Rigathi anaweza mpeleka home 2027. I'm telling you for a fact. Rigathi anaweza peleka William Ruto home mapema sana, mapema sana. Nimeona bwana jana vile Mombasa ilikuwa imejaa. Yaani ilikuwa imejaa kabisa. Ilikuwa imejaa mpaka hata unashindwa utatembea wapi. Mombasa town ilikuwa imejaa. Anyway, my cousins, thank you very much, cousins. But what I know is the enemy of Kenya is only William Samoei Ruto. That's why ukiona hata Rigathi Gachagua akienda mahali kama pale, watu wanasanyika wengi, watu wanakuwa wengi. And he's taking the opposition, and we hope that 2027 this regime is going home. Especially this financial bill inaweza kufanya jamaa akose amani kabisa. Rigathi anaenda kuinject bwana, anaenda kuinject mbaya sana. Mliona vile ilikuwa imejaa. Na akitoka hapo najua ni Nyanza direct, hakuna kwingine. Akitoka hapo Nyanza tua, akanyage akanyage huko Nyanza, atembee azunguke, na watu pia watakuwa wamejaa. And nawaambia watu wa Nyanza, mukaribishe the party leader of DCP. Huyo ndo sahi ni opposition bwana. Huyo ndo sahi ni opposition. Opposition leader. Hakuna njia ingine. Hakuna njia ingine hata kidogo. Na Ruto, financial bill sisi hatutaki. Hii Kenya tunataka sasa tukontroliwe bila financial bill. Because ile vitu zenye iko hapo ndani inaenda kuumiza raia. Hatutaki. Hatutaki. Wewe sikia tu, hatutaki. Hatutaki hiyo. Inaenda kuumiza raia kabisa. Na mimi nasema hivi. Rigathi Gachagua, continue. Continue. Continue pushing this government. Continue bana. Continue. We are cousins now. We are cousins. Cousins imebeba Luos, Waluhya, Wakikuyu, Wataita, Wakamba, Wameru, wote we are all cousins. Kenyans are now cousins. We are cousins bana. We are cousins.
Hey, Rigathi Gachagua, nimeona umeanza kutembea sasa Kenya mzima sasa, umeanza kutembea Kenya vile tulikuwa tumeitisha. Umetoka Mount Kenya umetudisapprove, umeingia Ukambani umetudisapprove, umeingia pale nimeona uko Taita Taveta kidogo kidogo unaota kuzo. Umeingia hapo Mombasa umeambia one term, one term, one term. Rigathi Gachagua, welcome to Nyanza. Kuja Nyanza. Kuja utusalimie pia sisi. Tunakupenda sana. Kuja Nyanza utuimbie one term huko Nyanza pia sisi. Tunaitaka pia sisi. Hiyo song nimeona tu ikiimbwa huku Kenya mzima, hii side nyingine ya Kenya. Lakini hujai fika Nyanza. Wewe fika Nyanza pia sisi tuimbe one term. Hivyo vile unadai. Na pia sisi ututafutie jina. Nimeona wazee wa Coast tunaita Makuzo. Pia si ututafutie jina bana. Hi cousins. Sasa pia sisi tunataka hiyo jina bana. Kama hata ni brothers ama ni nini, pia sisi tunapenda hiyo jina. Hi cousins. Tutafute pia sisi. Welcome to Nyanza, Rigathi Gachagua. Welcome to Nyanza. Kuja tuimbe one time pamoja. Pia sisi tunataka kuimba.
Ati saa 10? Ah, hapana, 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 hapana. Mtachelewa. Hapana, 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 hapana. Hapana. Nyinyi watu ya Makindu. Watu ya Makindu. Haki ya Mungu nitakosana na nyinyi. Haki ya Mungu tutakosana. Ati mwauke saa 10 kufukuza Kasongo? Hapana. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee!
They are waiting for the ballot in 2027. If somebody will mess with those elections and rig them, as Riggy said, and now they are following because he just said the truth. Don't rig the election, because if you rig the election, it's going to be trouble. And indeed, there's going to be trouble. So let people express themselves freely. Let them say that haki has been done, the justice has been done, and that the winner has won fairly. Not because you have got the tools of government and you want to impose yourself on the people. There will be trouble.
You know, Mheshimiwa, former deputy president was used the similar words about election being rigged, and he got into a little bit of problems. And you're actually saying that you're seconding his words.
I'm not saying I'm not using his exact words, because he said that when you rig election, what happened in 2007 will be like a Christmas party. It was a little bit more graphic because he knows what happened in 2007.
Yeah.
People really died in 2007.
Yeah.
At that time, I was actually peer to Michuki, and I was able to see what was happening because I was up there. It was very bad. And we can talk about the Christmas party anyway, because it was very bad.
Yeah.
But I think all he was saying is, please, do not rig elections. Kenyans want to express their free will. Do not mess with that one. Because if you do, what options are you giving them? Yeah. If you cannot do that peacefully through the ballot, you've stopped us from doing that. What is the option? It's common sense. So even those who are just making noise, it was just a warning that don't steal elections. But they're focusing on the consequences of stealing the election. That people will fight. That's what he meant. So don't steal election and you will not have any other issues. People just go and go about their life.
Hi cousins.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to rejectfinancebill2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
Luchivia, labda hujui ni nani utapigia kura in 2027.
Yes.
Lakini ile kitu muhimu zaidi ni kwamba ujue yule mwenye hautapigia kura.
Ndio. Yes.
Are we together?
Uh-huh.
You may not know who you will vote for in 2027, but it is important to know who you will not vote for in 2027.
Yes. Hey. Hey.
The best way for Kenyans to vote in 2027 is two ways. One, don't vote for anybody who did not deliver when it came to their manifesto. Number two, do not vote for anybody who had any previous corruption cases. For example, when it comes to Sakaja, the current Nairobi governor wants to run for a second term. Now, I will be damned if I vote for Sakaja considering just one part of the manifesto, which is roads. He said that he will fix roads and he will fix drainage and water will be distributed to different parts of Nairobi. He said this and he has not delivered. Nairobi to go 2025, we are almost at the half of the year and the roads are flooding insanely, even if it rains just a little bit. So what logic would someone be using if they vote for Sakaja for the second time? What logic would somebody be using if they vote for Passaris, who is definitely probably going to run again for Nairobi Women Rep, and she has not been proactive in talking about femicide cases and protecting women, which is her job in parliament? If we just focus on those two things, not voting for anybody who had any corruption case and not voting for anybody who has messed up their manifesto, I feel like Kenyans will be really, really far. Instead of focusing on voting for somebody because of their tribe, because they paid you 200 shillings, because you are voting for them just so that they can remove somebody else and you hope that they are going to do something better. Please, I think it's time that we remove ourselves from the situation. And also to the Kenyan youth, we are the majority. When you look at people who are 35 and under, we are the majority when it comes to the population. By 2027, let's say all of us will be adult status and all of us can get a voter's ID and actually vote. I am really, really, really encouraging people to register to vote when that time comes. Let's not vote for people because of any other reason except those two. Let's be logical this time, please. Our lives depend on it.
Kwani wewe utakubali upige kura mtu aibe? Wewe kama Mkenya mwenye unateseka as we speak now, utakubali uende upige kura 2027 alafu mtu achukue aongeze rais? Kwa sababu anatuambia kwamba hakuna rais ashawahi kuwa one term president. Sasa wanasema hata kama rais hatapita, watachukua kidogo kidogo kutoka kwa zile zetu waongeze rais apite. Kwani wewe kama Mkenya who are going through a very difficult times as we speak now, are you going to allow people to steal your elections? Kwani tutakuwa wajinga aina gani? Tutakuwa wajinga aina gani turuhusu watu waibe kura zetu yenye tumepiga na venye sisi tunateseka saa hii, ati waibe waongeze yule mwingine apate, aingie kama rais. Kwani sisi tutakuwa wajinga aina gani? Si wajinga walisha Kenya? Sasa itakuwa aje mtu atuibie kura zetu?
Wakiiba itaungua. That is the truth of the matter.
No way.
That wakiiba, just like his agents have said that you know watajaza. The truth of the matter is wametuibia ya kutosha, wameiba pesa zetu za kutosha, wametuua ya kutosha. If William Ruto survives to the election na ajaribu kuiba, itaungua. And that's the truth of the matter.
2027, at the tallying center at the ward level, we will have Gen Z representatives to count the votes and to announce the votes. Alafu tutaungana kama Gen Z, kama ni Nairobi County, kuna Gen Z wa kule Githurai, Gen Z wa Kangemi, atatuambia ni ngapi na tutajua ni votes ngapi za rais zimepigwa katika Nairobi County, na tutafanya hivyo katika Kakamega County, tutafanya hivyo katika Bungoma County.
Hamna haja na magavana, ma MCA, mnataka zile za rais peke yake.
Lazima rais ametuchosha bana, lazima akwende nyumbani.
One time, one time, one time, one time, one time, one time. Sikiza nini? Ground, sikiza nini? Ground, sikiza nini? Ground. Hatuongea. Sawa.
Hivi venye nanawa hivi ndo nanawa Ruto, nimenawa Ruto kabisa, nimenawa Ruto, nimenawa Ruto, Ruto Kasongo, nimekunawa, nimekunawa.
My people, unaingia Quiver alafu unaletewa one term kama chesa. Huh? Mulisema hamutaki kuchelewa in anything. Walai Kenyans, you never disappoint, and this is the reason as to why I just love my country Kenya. Munakuanga macho na munakuanga sete in anything. Anyway, aluta. The struggle continues. We have to drain the swamps.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.
RutoMustGo. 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 RutoMustGo.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.